Tumbaku nao tumeendelea kupokea makampuni mbalimbali ambayo yanakuja kununua tumbaku, na makampuni hayo yatafunga mkataba na vyama vya msingi vya wilaya ya Chunya na vyama vya msingi vya wilaya zingine ambazo watakuwa wanalima tumbaku. Mfano mzuri hapo makampuni kama vile amekuja Magefa, amekuja kampuni ya Army Holding Company Limited, yuko Premium Active. Wote hawa wanunuzi ambao wako katika wilaya ya Chunya. Sisi kama serikali, sisi kazi yetu kuwapokea wanunuzi waje kwenye mkoa wetu, walete changamoto ya bei. Kampuni ikiwa moja, bei inakuwa ni ndogo. Mtu anajiamulia aweke shilingi 1000, aweke kwa kilo, aweke 800. Sasa kwa mfano, maeneo mengine tumbaku inauzwa $1.6. Maeneo mengine tumbaku inauzwa $1.8. Sasa ndio maana tukasema kwamba kwenye mkoa wetu wa Mbeya lazima tuhakikishe kwamba tunakaribisha wanunuzi tofauti tofauti. Na tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Bashe. Kwa kweli amekuwa msikivu na ameendelea kutusapoti hasa wakulima mkoani Mbeya, hasa wa tumbaku. Tumeendelea kupokea makampuni mbalimbali ya waadilifu, sio makampuni ambayo ya watu ambao wakifika kesho na kesho kutwa wanasababisha hasara kubwa kwenye vyama vya msingi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwatoe hofu wananchi wa wilaya ya Chunya, watakutana na bei nzuri zaidi kwenye msimu ujao wa tumbaku, kwa sababu tayari wanunuzi watakuwa kwenye ushindani kutoka na kampuni zaidi ya moja. Lakini pia tulitoa maelekezo kwamba kampuni ambayo iko tayari kuingia kununua tumbaku wilayani Chunya haitakiwi kununua tumbaku pale mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumeona kwamba kuna tumbaku ya ziada ipo. Tumbaku ya ziada basi watapewa hao watu wengine ambao watakuwa wanakuja kununua mpaka pale kama vyama vimeingia mkataba na chama X na kampuni X, basi watamuzia kampuni X. Kama wameuza wamepata mnunuzi mwingine kutoka kampuni Y, basi huyo kampuni ahakikishe kwamba tumbaku ya kampuni X ameshauza vya kutosha na kampuni Y anaweza akapata hiyo tumbaku kama itakuwa kampuni, kama kutakuwa na tumbaku ya excess. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba soko ni huria, kila mmoja ana uwezo wa kununua tumbaku wakati wowote, muda wowote, ili mradi afuate taratibu za nchi na taratibu za wizara, taratibu za mkoa na kwa mujibu wa sheria ya ushirika.